Wakati ambapo janga la virusi vya korona linazidi kuitikisa dunia, kuna njia nyingi sana ambazo zinapendekezwa kuhakikisha kwamba watu wengi hawaambukizi virusi hivyo, ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara. Sasa kuna vijana wawili akiwemo Nelson Kimaro ambao wamegundua njia sahihi kabisa ya kunawa mikono na njia sahihi na salama, ambapo kifaa hicho ambacho amekigundua kina sensa maalumu ambapo ukiweka mkono hivi maji yanatoka, ukitoa yanakatika. Kwa hiyo hakuna haja ya kushika ile bomba la kufungua na kufunga. Hii ni teknolojia ambayo ukienda katika hoteli kubwa kubwa waifahamu ipo katika masinki ya kunawia, unaweka hivi maji yanatoka, ukitoa yanakatika. Sasa kitanzania sasa hii ya Nelson na mwenzie wameweza kufanya. Sasa project yao imesambaa mtandaoni na kuna video ambayo imesambaa zaidi Twitter. Ameiona waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Baada ya kuiona akawa ametweet akisema, ubunifu mzuri, tukutane ofisi za Wizara ya Afya zilizopo Nimri, makao makuu Nimri, kesho Jumatatu saa 6 mchana ili kuona ni jinsi gani njia hii salama ya kunawa mikono itawafikia watu wengi nchini. Hashtag COVID-19 Tanzania, hashtag mikono salama, hashtag jikinge wakinge wengine. Waziri amewaona wa vijana na amewaita Jumatatu kwa ajili ya kuzungumza nao na kutafuta namna ya kuweza kuwasaidia. Nimempata Nelson ambaye ameshirikiana na mwenzie kugundua teknolojia hii, kuzungumza naye kwanza amejisikiaje na vile vile kutuelezea zaidi kuhusiana na teknolojia hii, waliundaje na vile vile mipango ikoje, so far wamefikia wapi, uzalishaji ukoje na vitu kama hivyo. Ungana nasi katika mazungumzo haya pamoja na Nelson. Nelson, mambo vipi?
Poa poa.
Hongera sana kwanza kwa hatua hii ambayo nimeona kupitia Twitter ambapo Mheshimiwa Ummy Mwalimu amekuita Jumatatu hii muweze kuzungumza zaidi. Umejisikiaje by the way baada ya kuona tweet yake?
Nimejisikia furaha sana, yani nimekuwa na furaha sana, nimekuwa excited, yani sikutegemea kama ingekuwa ni kitu kikubwa namna hii mpaka kutambulika na waziri wa afya.
Hebu tueleze kuhusiana na hii teknolojia yako ikoje na uligundua lini?
Bwana, hii teknolojia ya kifaa cha kunawa mikono, historia yake ni kwamba kwanza nimeifanya mimi na mwenzangu ambaye anaitwa Elias, tulisoma naye shule moja, shule form 5 na form 6 tulisoma naye Ilboru sekondari kule Arusha kule. Sasa ni wazo lilitoka wapi? Ni kwamba shuleni kwetu, nakumbuka siku moja nilienda hospitali pale shuleni pale kuna dispensary ya shule ambayo huwa inatumika kutibu wanafunzi wa pale shuleni. Kwa hiyo nilifika pale nilikuwa ninaumwa. Nilipofika pale dispensary nikamkuta nesi anahudumia wagonjwa wengine. Kwa hiyo ikanibidi nisubiri kwenye mapokezi, kwenye chumba cha mapokezi ili akimaliza kuwahudumia anifuate mimi, kwa sababu pale kulikuwa kuna nesi mmoja. Kwa hiyo wakati nimesubiri pale kwenye chumba cha mapokezi, nikawa naangalia baadhi ya picha na matangazo yaliyoko ukutani. Nikakuta kuna tangazo moja ambalo limeonyesha listi, yani limeonyesha listi ya magonjwa 10 ambayo yanasumbua jamii ya wanafunzi pale shuleni. Kwa hiyo katika ile listi nilimuuliza nesi, akasema magonjwa mengi yanasababishwa na uchafu. Kwa hiyo nikarudi sasa darasani, nikawa katika mahojiano, yani katika discussion najadili na mwenzangu huyu Elias. Nikajadili hivi, kwa nini shuleni kwetu hapo kunakuwa magonjwa mengi haya yanasababishwa na uchafu? Ndio tukaanza kudadisi sasa, ni kwamba tunakula vyakula vichafu au ni nini? Sasa katika tafiti zetu tukagundua kwamba baadhi ya watu hawanawi mikono na wengine wananawa mikono lakini kwa njia ambazo sio sahihi. Tuchukulie mfano njia moja ambayo ilikuwa inatumika pale shuleni ni njia ya kunawa mikono kwa kutumia bomba la kawaida hivi. Mtu anakuja na mikono michafu, mikono ina uchafu, anafungua bomba. Sasa pale katika kitendo cha kufungua bomba ile anahamisha uchafu kwenye ile bomba ile. Akishanawa mikono ikiwa misafi, anarudi tena kufunga ile bomba. Kwa hiyo anachafua tena mikono ambayo imekuwa misafi. Sasa mimi na mwenzangu tukakaa chini tukasema hivi, tukidesign kifaa ambacho mtu anaweza kunawa mikono bila kushika kabisa hicho kifaa cha kunawia mikono inakuwaje? Hii inakuwa safi sana. Kwa hiyo inamaanisha mikono mtu akishanawa haina haja tena yeye kurudi kufunga nini? Kufunga hicho kifaa ili kuzuia maji yasiendelee kutoka. Kwa hiyo ndo tukaja na wazo tukadesign kifaa hichi cha kunawia mikono.
Okay, ni teknolojia ambayo actually ipo ukienda kwenye hoteli hizi kubwa kubwa kuna mabomba aina hiyo, lakini teknolojia fulani hivi kubwa sana. So nyinyi mmewezaje? Kwa sababu sio kitu rahisi, yani hiyo sensor mmefanyaje fanyaje yani?
Kusema kweli teknolojia hii ipo, ila hii ya kwetu tofauti wake mkubwa ni kwamba kwanza ni product ya Tanzania, ni kitu ambacho kimetengenezwa hapa hapa Tanzania, na material ukiangalia yanayotumika ni material ambayo yanapatikana hapa hapa nyumbani.
Of course, yeah.
Kwa labda ni sensor hizi na vifaa vya electronics kidogo hivi ndio vinapatikana nje, vinaingia nchini, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya material yanayotumika ni ya hapa hapa nyumbani. Pia ndio hii hapa ni price yake ni cheap ukikompare na hizo ambazo zinatumika kwenye mahoteli hayo unaosema na kwenye hizo sehemu nyingine. Lakini pia kuna system ya kuchaji, yani ambayo unaweza ukaichaji betri ukachaji kwa kutumia sola. Kwa hiyo hata mtu aliyepo kijijini ndani ambapo hawezi kupata umeme anaweza kutumia kifaa hiki. Lakini pia hichi kifaa ni portable na unaweza ukakihamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukakitumia sehemu yoyote ile. Hata mama ntilie yule ambaye ana mgahawa wake mdogo tu anaweza akakiweka nje, akakiweka ndani, sehemu yoyote anayependa yeye.
Kwa sababu nimeona kwamba ni dumu la kawaida ambalo ni la lita 20, si ndio, ambalo unaweza kununua popote pale. So inakuja na hilo ama mtu ananunua mwenyewe? Unanunua nini? Package ikoje?
Pakeji yake ni kwamba japokuwa bado uzalishaji wa kusambaza na kuuza bado hatujaanza, ila pakeji yake itakuwa inakuja kwamba ni complete, yani ni ndoo pamoja na sensa yake.
Sasa kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba hii ni teknolojia ambayo kiukweli tunahitaji sana sasa hivi, na kwa mfano kama hivi waziri amekuita, which means tayari atakusupport kwa namna ambayo anaweza, kwa sababu kwa virusi vya corona na jinsi ambavyo hofu ilivyo tunahitaji sana hii. Sasa uwezo wa nyinyi kama ninyi kuzalisha labda hivi vifaa 10, 20, 100, 1000 ukoje?
Kusema kweli ndugu mtangazaji, ni kwamba hivi vifaa kuvizalisha sisi wenyewe ni ngumu.
Okay.
Yaani tunapata challenge kubwa, changamoto ni kubwa ya kuvizalisha sisi wenyewe. Kwa hiyo kama tukipata support kutoka kwa serikali au Wizara ya Afya hivyo itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu kwanza changamoto kubwa ambazo tunazipata ili tuweze kuvizalisha vingi zaidi, kwanza ni upatikanaji wa material, vifaa.
Mm.
Vifaa vinapatikana kwa shida sana. Kama hivi vifaa vya kielektroniki nchini kwetu hapa vinauzwa gharama sana. Kwa hiyo inatubidi tuwe angalau na mtu ambaye atatuwekea urahisi wa kuvipata hivi vifaa kwa ajili ya kuzalisha nani device nyingi zaidi.
Kwa makadirio, kwa mfano, mnahisi kama hivyo hizo ikikamilika kabisa inaweza ikawa inauzwa shilingi ngapi?
Kulingana na vifaa ambavyo tumevinunua hapa na price zake zipo juu, ila ukiangalia kwenye masoko ya nje ni very cheap, yani ni bei rahisi sana, ila kulingana na kwamba tunanunua hapa nchini vifaa vya kielektroniki hivi ni gharama sana.
Mm.
Ukipiga price yake inakuja jumla kama, yani ni hapa nakadiria tu ni kama 50,000 hivi.
Okay.
Yeah.
Yeah, lakini ni kitu ambacho kikinunua kinakaa kwa muda mrefu bila shaka.
Ndio, kinakaa kwa muda mrefu kabisa.
Okay. Na niliona umeshiriki kwenye nini, Inspire something, ni nini? Tuambie kuhusu hii.
Programu ya serikali ambayo inaitwa ESPJ ilifanyika Dodoma mwaka 2018.
Mm.
Walikuwa wanashirikiana na organization inaitwa Project Inspire.
Okay.
Aha.
Yeah.
Ulipata nini kwenye hilo zaidi ya exposure ambayo naona pia wamekusaidia kwa hili? Maana mimi nimekufahamu wewe kupitia page yao pia.
Kikubwa kule tulichopata kwanza ni kielimu na ile exposure, kwamba tunakuwa exposed kwenye kwamba tumefanya presentation mbele ya watu wengi na imepata kuonekana project yetu hii. Tofauti na exposure pia tulipewa fund kidogo kwa ajili ya kwenda kujiendeleza ubunifu wetu.
So sasa hivi Nelson unasoma bado au
Ndio, mimi pamoja na mwenzangu ni wanafunzi, tunasoma, tupo chuo UDSM Mlimani.
unasoma kozi gani?
Electronic Science and Communication.
Ah, okay. Kwa hiyo ni mule mule kwenye ugunduzi huu hapa, sio?
Sasa
Mnafikiria kufanya ugunduzi wa aina nyingine tena ama inabidi hii isimame kwanza then mfikirie vitu tofauti?
Idea tunazo nyingi, ila kikubwa sasa hivi tunataka hii isimame kwanza, kwa sababu hii imekuja na matokeo ambayo ni mazuri kidogo.
Yeah.
Ila kuna idea tunazo kibao, yani nyingi sana yani. Na nyingine tulikuwa tumezianza kidogo, tumekwama mahali. Kwa hiyo ni kwamba sisi ni tunaendelea kuzifanya hizo nyingi zaidi, ila tunataka kwanza hii isimame alafu ndo tuendelee na hizo idea nyingine.
I say hongera sana Nelson, nikutakie kila laheri kwenye mkutano wako na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu naona amependa ubunifu huu na amesema kwamba aone ni namna gani itawafikia watu wengi nchini. So I think serikali inaweza ikatoa support yake kubwa. Hongera sana na kila laheri bwana.
Asante sana.